Haleluya. Nakuletea ujumbe wa neno la Mungu kutoka kitabu chetu cha Ufunuo sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 6. Kiini ni mstari ule wa 5 kama tulivyoelekezwa. Neno la Mungu linasema, kwa malaika wa kanisa lililoko Sardi andika, haya ndiyo anenayo yeye aliyo na hizo roho saba za Mungu na zile nyota saba. Najua matendo yako, ya kuwa una jina la kuwa hai, nawe umekufa. Uwe mwenye kukesha, ukayaimarishe mambo yaliyosalia yanayotaka kufa. Maana sikuona matendo yako kuwa yametimilika mbele za Mungu wangu. Basi kumbuka jinsi ulivyopokea na jinsi ulivyosikia, yashike hayo na ukatubu. Lakini usipokesha, nitakuja kama mwivi, wala hutajua saa nitakayokuja kwako. Lakini una majina machache katika Sardi, watu wasiotia mavazi yao uchafu, nao wanaenda pamoja nami hali wamevaa mavazi meupe, kwa kuwa wanastahili. Yeye ashindaye atavikwa hivyo mavazi meupe, wala sitafuta kamwe jina lake katika kitabu cha uzima. Nami nitakiri jina lake mbele za Baba yangu na mbele za malaika zake. Yeye aliye na sikio na asikie neno hili ambalo Roho ayambia makanisa. Sema amen. Karne ya pili ama kanisa la kwanza lilipitia mateso. Watu walinyanyaswa kulingana na imani, walipigwa, waliwekwa magerezani, wengi wakapoteza maisha kwa ajili ya ukiri wa imani yao. Na wakati huu wa karne ya kwanza, kile kanisa la kwanza, inaonekana wazi watu waliosababisha mateso kwa kanisa walikuwa ni Wayahudi ambao walikuwa wamezoea taratibu za imani ya dini yao, hawakutaka kubadilika. Lakini mateso ya pili yalitoka kwenye serikali iliyotawala wakati huo, hasa wakati wa Mfalme Nero, ambapo watu wengi walipata shida wakati huu. Lakini mateso ya tatu yalitokana na wale viongozi waliozoea mila na desturi. Mtu alipomwamini Yesu alikaa kinyume na mila na desturi, hivyo hawakuweza kumwacha salama. Walisababisha mateso juu yake na hata kumuua. Lakini wakati huu Yohana mzee, tunaposema Yohana mwandishi wa kitabu cha Ufunuo ni Yohana ambaye ni mtume, sio Yohana Mbatizaji. Yohana huyu mtume wakati huo alikuwa amekamatwa, amefungwa katika kisiwa cha Patmo, na akiwa katika gereza, malaika wa Bwana akaleta mafunuo ya makanisa saba yaliyokuwa kule Asia. Na wakati huo makanisa yale saba yalipitia vipingamizi, yalipitia shida, yalipitia mateso. Wakristo wake walio wengi waliacha imani, wengine wakajiunga na kuabudu Kaisari kama Mungu, wengine wakarudi kwenye miungu, wengine wakaendelea kuabudu hata sanamu. Lakini tunaambiwa Wakati huu manabii wa uongo waliinuka kwa kasi wakifundisha mafundisho ya kulipotosha kanisa. Wakati huo makanisa yaliyokuwa yako kwenye wakati wa hatari ni makanisa yaliyokuwa katika bara la Asia, yale makanisa saba ambayo tunaambiwa katika kitabu cha Ufunuo. Kwa sababu kanisa lilikuwa linapitia magumu, lilikuwa linapitia shida, lilikuwa linapitia mateso, wengi wamekata tamaa na kuiacha imani. Mungu kwa kupitia malaika wake analeta mafunuo juu ya mtumishi wake Yohana aliyekuwa gerezani. Yohana alipopata yale mafunuo juu ya kanisa na vile linapitia shida na vile washirika na waumini wameacha uaminifu na kuogopa vitisho vya watawala na wafalme na wenye mamlaka, anatokeza akiwatia moyo juu ya imani yao. Akaandika. Alivyoandika akiwa gerezani, akapata mtu akampa ule ujumbe ulioandikwa kwenye kitabu cha Ufunuo. Maana ya neno ufunuo ni kufunua yaliyofichwa. Wengine wanasema kitabu cha Ufunuo kigumu. Hapana. Maana ya neno ufunuo ni kufunua kitu, kuweka wazi. Kwa hiyo akaweka wazi juu ya mambo ambayo kanisa linapitia. Sasa wapendwa, neno la Mungu linasema kwa yale makanisa saba, lakini anazungumza na kanisa la Sardi ambalo na lenyewe linapitia magumu, ya kwamba hawa watu wana jina la kwamba wako hai lakini wamekufa. Maana yake ni mauti ya kiroho iliyokuwa imelifunika hili kanisa. Wapo wanaonekana walibatizwa, lakini uhalisia wa maisha yao wamekufa. Ndiyo maana Mtume Paulo katika kitabu cha Waefeso sura ya 2 anawaandikia, anawaambia, nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu ambazo mliziendea kwa kufata kawaida ya ulimwengu huu. Akiwataka waelewe ya kwamba kuna kifo cha kiroho kilicholipata kanisa la Sardi, kina jina la kuwa hai lakini wamekufa. Muulize jirani yako, hai mufu. Sasa nisikilize. Biblia inasema hivi, yeye ashindaye, yeye ashindaye. Hili neno yeye ashindaye usilione kama lilivyo. Maana yake ni hivi, hakuna kushinda kama hakuna mashindano. Kwa hiyo kuna mashindano. Mashindano yenyewe ni mashindano kati ya imani ya kumwamini Yesu Kristo na tawala za dunia na wafalme na imani ya Kiyahudi, ikilishindanisha kanisa la Sardi ili liweze kutoweka. Lakini wanaambiwa katika hayo magumu wanayopitia, atakayeshinda atavikwa mavazi meupe. Ndugu yangu, naomba nisikilize vizuri. Usizani mbinguni tutaenda kwa ubatizo wa kwanza tulioamini. Yaani kuna watu mko hapa mnadhani hivi, tena mnakumbuka sana, mmetunza vyeti vyenu vya ubatizo, tarehe ya kubatizwa hamjaisahau. Ukiuliza ulibatizwa lini? Mwaka 1992. Na nani? Na mchungaji Jacobo Joshua. Tarehe ngani? Tarehe hiyo hiyo hiyo. Ehe, ikawaje? Cheti cha ubatizo unacho, lakini kwa uhalisia hatutaenda mbinguni kwa sababu tulibatizwa. Maana ule ubatizo ni kuonyesha tu kwamba Umemwamini Bwana Yesu kuwa mwokozi wa maisha yako, ni ishara ya nje. Lakini napenda nikukumbushe, tumeokolewa kwa neema kwa njia ya imani. Mbinguni hatuendi kwa neema. Tumeokolewa kwa neema, mbinguni hatuendi kwa neema. Neno likishaweka ashindae, hapo hakuna neema. Ni kupambana, kupigana. Utakapopata fursa ya kushinda uende mbinguni. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Sasa kuna watu hapa mnadhani mbinguni mtaenda kwa neema. Na mimi nakwambia hivi, ikiwa Biblia inakwambia mbinguni unaenda kwa neema, usihangaike. Wewe tafuna dhambi. Mabinti usiwafumbie macho, binti usifumbie macho vijana, tafuna, maana mbinguni tunaenda kwa neema. Usihangaike. Wewe ukihubiriwa kwamba mbinguni tunaenda kwa neema. Unajua wakati mwingine tutafakari sana juu ya neema ya Mungu. Kuna wakati mimi tulikuwa tunaalikwa mikutano, tunapanda gari. Tukishapanda gari, tukiona tumekaribia nyumbani kwetu, tunaimba hivi:
kwa neema tumefika, kwa neema, yo yo yo, kwa neema tumefika, kwa neema, yo yo yo.
Wanakwaya tunaimba wakati kweli tumesafiri kutoka mbali, tumeona tumefika nyumbani, tunaimba tumefika kwa neema. Lakini napenda uelewe, haujafika kwa neema. Dereva angesinzia usingefika.
Wewe wakati unapiga usingizi, dereva anakwepa mashimo, anapishana na magari. Wewe ukifika karibu, badala useme dereva asante, unaanza kuimba umefika kwa neema. Mbinguni hatutaenda kwa neema. Mbinguni watakaokwenda ni walioshinda. Unapambana vita, utakaposhinda mbinguni utaenda. Na vita ya kiroho ni vita kali sana. Kuna wakati mwingine hutakiwi kusupaa. Pambana mahali ulipo mpaka uitwe mshindi.
Pambana, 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 pambana mpaka kieleweke. Mbinguni tutachoma kama tumepambana.
Kuna wakati unataka ukatishwe tamaa kama kijana, usitumike wala usipambane kufikia kituo cha mwisho. Usikate tamaa. Ukiona vitisho vinakuja, ukiona majaribu magumu yanakuja, ujue wewe ni mwana wa ufalme, unatambulikana mbinguni. Ng'ang'ana, pambana, ng'ang'ana mpaka pointi ya mwisho.
Na mnaotaka kwenda mbinguni kwa neema, mbingu ya neema haipo.
Na ndio maana nakwambia, kama una karama ya kuimba, imba. Kama una karama ya kuomba, omba. Kama una karama ya ukarimu, karimu. Kama Mungu amekupa huduma, fanya.
Sasa hivi tunahubiri, ngoja niwaambie, kazi ya kila mtu kabla ya kwenda mbinguni inapimwa. Na inapimwa kwa nini? Kwa moto. Sasa imba umejiregeza regeza hapa. Imba umejiregeza regeza.
Kazi yako ya kuimba itapimwa, ikiteketea.
Paulo anasema vizuri, eti wewe unaweza ukaokolewa ingawa, unajua lile neno kama makini ni kama kwa moto.
Maana yake kazi yako ikipotea, kuna asilimia nyingi za wewe kupotea. Usikubali kazi yako kupotea. Ng'ang'ana na kazi yako, ikipimwa isimame. Na ukitaka isimame, fanya ya mwenye ufalme, fanya ya mwenye mbingu.
Eti kuna wakati unataka kufanya kazi ya mwalimu wa kwaya, ufanye kazi ya pasta, ufanye kazi ya askofu, ufanye kazi ya shemasi.
Hawana mbingu. Fanya kazi na Bwana, tenda pamoja na yeye, ng'ang'ana. Hata kama ukikanyagiwa chini, kung'uta mavumbi, nyanyuka, sema naiona mbingu mbele.
Ni rahisi kuimba wimbo.
Nimekubali kumfuata Yesu, nimekubali kumfuata
Kila umeshiba vizuri makande, imani ni ya kuku. Mchumba wangu hakiniacha, mchumba wangu hakiniacha, mchumba wangu hakiniacha, sitarudi, sita. Wakati unaimba hivyo, pepo alikuwa amepigwa na wana maombi, amechoka. Anasikia kuna mtu anasema hata mchumba wake akimwacha hatarudi. Unashangaa ka message kanaingia, tangu leo nimepata msomi mwenzangu, tuone kama utaimba huo wimbo.
Yaani kuna nyimbo nyingine mkiimba hamuonyeshi uhalisia wake. Lazima tubaki kwenye imani, hata tukiachwa, tukibaki peke yetu, tubaki na Mungu mpaka kieleweke.
Simama juu. Simama juu. Inua mkono wako juu. Na kushukuru Mungu kwa ajili ya vijana hawa. Asante kwa ajili ya neno lako. Unatuambia atakayeshinda huyo atavikwa taji. Tusaidie. Tupambane mpaka hata siku ya mwisho tuwe washindi. Tuinue, maana wewe ni Mungu uinuaye. Majaribu ni mengi. Wako watu tulibatizwa nao hawako kwenye imani. Wako watu walianza kabla yetu, hata wengine kutushuhudia hawaji hata kanisani. Lakini sisi tangu tumekuamini Bwana, umekuwa pamoja na sisi. Wainue vijana wa kanisa ambao umewaita na kuwapa nguvu na ujasiri. Mungu mtetezi wa haki yetu, usiku huu tunapokwenda kulala, unatuambia tukeshe, maana yake rohoni, sio katika mili yetu. Tusababishe kuwa washindi, hata kama tumelala usiku bado tuwe macho. Tusaidie, tunaenda kupumzika e Bwana, kwenye vyumba na vitanda tulivyoandaliwa e Bwana. Ninajua shetani halali usiku na mchana anafanya kazi, pengine ametukosa usiku, mchana anaweza kuja usiku. Ninapaka vyumba vyote damu ya Yesu Kristo. Hakuna mchawi wala mganga atakayepenya na kuingia. Ninalinda vyumba vyote, mili yetu e Bwana, hakuna adui atakayeweza kutugusa, hata kama tunalala naye. Bweni moja, chumba kimoja. Leo tunampiga ganzi na katika mwili wake, hataweza kunyanyuka wala hataweza kutenda. Wachawi, waganga, waharibifu, toka kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hamna mamlaka wala nguvu ya kutenda kazi. Wengine tumeacha watoto na familia, wengine wameacha wake, wengine wameacha waume, wengine wameacha wazazi na biashara na kazi ya mikono yetu. Tunaomba ulinzi tukiwepo katika kilima hiki, tuone utukufu wako. Neema yako ikaponye wagonjwa walioko katika malango yetu, ukatupe kushinda na kufanikiwa kwa namna yako ya kimbingu, katika jina la Yesu Kristo. Achilia neema ya kuelewa na kutambua, ili Bwana tukakutukuze. Kwa damu ya Yesu Kristo tunajizindika, kwa jina la Yesu Kristo tunajibariki. Neema yako e Bwana ikawe juu ya kila mmoja, katika jina la Yesu sema amen, amen.
Asante, asante.